Kitabu cha Luka sura ya 9 na mstari wa 54. Biblia inasema wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize kama Eliya naye alivyofanya? Mstari wa 55 unasema akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo? Mstari wa 56 inasema, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Na kuwaondoa, na wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Amen. Hawa walikuwa ni wanafunzi. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yakobo pamoja na nani jamani? Yakobo pamoja na nani? Na Yohana. Sijui watu wa Mungu tunaachana. Yakobo pamoja na nani? Ehe, hapo sawa. Kumbe nina darasa sasa. Wanafunzi wa Yakobo pamoja na Yohana wakamwambia, walikuwa wamepata jazba mara moja, wakasema Bwana, au Bwana tushushe moto. Hebu sema tushushe moto. Tushushe nini? Moto. Kama ule moto aliyoushushaga Eliya. Yesu akasema rasha, hapana. Kwani hamjui mwana wa Adamu alikuja akuja kwa ajili ya kuangamiza roho za watu, bali kuwaokoa? Tunachotaka kuangalia kwanza, hawa ni wanafunzi. Wanafunzi wa Yohana pamoja na Yakobo. Lakini tuachane na wanafunzi wa Yohana na Yakobo, tunoti neno wanafunzi ni wanafunzi. Kuna kipindi ambacho kuna mtu mmoja alitokea kwenye nchi, ni mgeni wa Gileadi, anaitwa Eliya. Alitokea tu from nowhere, na Biblia haielezei alikuwa amezaliwa sehemu gani. Alitokea tu, Biblia inasema ni mgeni wa Gileadi. Na aliposimama mara ya kwanza anazungumza, tuangalie tu kwanza historia yake ya maisha. Akawa na mtoto wake mmoja wa kiroho anaitwa Elisha. Hebu sema Elisha. Hebu sema Elisha. Alikuwa ana mtoto wa kiroho anaitwa Elisha. Kwa mujibu mwingine, kwa lugha nyepesi ambayo unaweza ukanielewa wewe, alikuwa ni mwanafunzi. Hebu sema mwanafunzi ambaye anajifunza kutoka kwa baba yake wa kiroho. Na kuna kipindi kimoja ambapo tunakuja kumuona huyu mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia hivi baba yake ambaye ni mwanafunzi wake, akamwambia Bwana, mimi nataka roho yako. Yaani akamwambia unataka nini? Akasema Bwana, mimi nataka upako mara mbili zaidi yako wewe. Akamwambia Bwana, umeomba jambo gumu sana. Yaani hili jambo nililoliomba hili ni jambo gumu, lakini utapata mpaka pale utakaponiona mimi nimetwaliwa. Amen. Mpaka pale utakaponiona mimi nimefanya nini? Nimetwaliwa. Ndipo utakapopata nguvu mara mbili zaidi. Tuangalie historia inapoanza kwenda taratibu, kwa sababu kuna sehemu ambapo nataka tufanye jambo leo. Amen. Kuna jambo ambalo nataka tulifanye. Angalia baadaye ikatokea akamwambia, wakawa wanatembea pahala, wanaenda sehemu, ikatokea akagawa bahari baba, mtoto akiwa anaangalia. Bahari ikagawanywa, maji yakanyanyuka, wakapita. Baada ya muda likaja gari la moto likambeba baba, baba akaondoka. Lakini baba, kumbuka, alitoa ahadi kwamba mwanangu, mpaka utakaponiona mimi nimetwaliwa ndipo utakapopokea ile nguvu. Baadaye akachukua nguo akamrushia. Ile nguo aliyoichukua, tuangalie baada ya hapo, kufupisha story. Baada ya hapo tunaanza kumuona Elisha anatenda miujiza mingi sana, na kuna muda mwingine kuna ukatili anautenda kuzidi hata baba yake. Angalia, kuna kipindi ambacho kuna watoto walimtania wakamwambia, wewe mwenye upaa, paa ni lugha ya kejeli, wewe mwenye upaa, hebu paa bwana. Ukiangalia kwenye Biblia neno paa kwenye fafanuzi zile za Biblia kule utakuja kuona kama ni kama kejeli, wewe mwenye moto paa. Yaani ni kama kejeli, kama wewe na wewe unachofanya na baba yako ni moto, basi na wewe fanya kama alivyofanya. Angalia baba mtoto alipogeuka. Hebu sema mtoto. Ni nani? Ni mtoto. Ni mtoto, sio kwako wewe, ila ni mtoto kwa sababu ana baba yake, ana mtu aliyekuwa anamuongoza. Baadaye akageuka, wamemtania watoto, eti akawalaani. Alipowalaani tu mara moja, kuwalaani tu, baadaye Biblia inasema wale watoto wote walipoteza maisha. Tunaweza kuona why, mbona huyu amekuwa na ukatili kuliko hata baba yake.
Hii roho aliyoipata ameipata wapi? Huu moto wa ukatili alionao ameupata wapi? Lakini tunaachana na hayo, tunaangalia jambo moja tu peke yake. Huyu ni mtoto wa baba fulani, na kama ni mtoto wa baba fulani amerithi upako, na ule upako uliokuwa ndani ya baba yake kwake yeye umekuwa maradufu. Nikwambie jambo moja, sifa mojawapo ya baba kuzaa mtoto, asizae mtoto aliye kiwango cha chini. Sifa ya baba azae mtoto mwenye moto kumzidi yeye. Hivi unaelewa? Sifa ya baba azae mtoto mwenye kipato kikubwa kumzidi yeye. Na mimi leo nataka niwaambukize ule moto kwa jina la Yesu. Leo ni siku ambayo nitagawa fire mahali hapa.